Jambo la kwanza unapata kuelewa kwamba mtumishi wa kweli hapimwi na kundi la watu. Kwa hiyo usije ukakosea kujiridhisha kwamba huyu mtumishi atakuwa ni wa kweli kwa sababu ana watu wengi au kwa sababu ana watu wachache. Tuko pamoja? Kwa sababu kutumia kundi pia imekuwa ni tekniki pia ya kuwavuta watu kwamba hivi wote hawa kweli. Unajua kuna ile kibinadamu, hivi kweli kwamba wote hawa kweli ni vilaza kweli? Hapana, yamkini huyu mtu ana kitu cha kweli cha Mungu. Ndio maana watu wengi wanaenda. Angalia profesa fulani ameenda, dokta fulani ameenda, fanyakazi mwenzako ameenda, hata mchungaji anaendaga, hata mwalimu anaendaga, hata mwinjilisti anaendaga, hata waimbaji wakienda, wakiitwa wanaenda, ambao tunawatazama kama kiroho. Inawezekanaje? Lazima atakuwa ni wa kweli. Utakosea sana mbele za Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa kweli hapimwi kwa kundi la watu, anapimwa kwa ndani, ambapo wewe ndio mbele safari nitakueleza kwenye namna ya kupima hivi vitu, ndio utaelewa hichi kitu. Lakini mbili, mtumishi wa kweli hapimwi kwa ishara na miujiza anayofanya. Huwezi kutumia ishara na miujiza anayofanya na ukafikiri kwamba huyu ni mtumishi wa kweli. Utakuwa unakosea sana, kwa sababu Yesu amesema hawa watu watakuja, watafanya ishara na miujiza. Ishara, amen, watafanya ishara tena. Sio kama mnaelewa kitu. Ishara kubwa, angesema ishara, lakini amesema kubwa. Halafu anasema na maajabu, manake vitu vya kushangaza havijawahi kusikika kwenye masikio ya mwanadamu, havijawahi kutazama kwenye macho ya binadamu. Anasema watafanya maajabu na miujiza mikubwa. Sasa usinote vibaya, kumbuka katikati ya ishara kubwa na maajabu makubwa haina, ambayo inafanya na hizi roho za udanganyifu, haina maana walio wa kweli hawafanyi, wanafanya. Sasa shida ni kwamba walio wa kweli wanafanya, walio wa uongo wanafanya. Kinachotokea ni mkanganyiko, si ndio? Ni mkanganyiko, uelewe yupi ni sahihi, yupi ni sio sahihi. Na ndio maana kwa kukulinda sasa, usikimbilie kumwamini mtumishi kwa kuona ishara na maajabu anayofanya, kwa sababu hata washetani anafanya. Kwa isiwe ndiyo kigezo cha kujiridhisha na kumwamini huyo mtumishi na kuanza kumweleza mambo yako. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo la mwisho, mtumishi wa kweli hapimwi kwa kufanya kitu sahihi. Nafikiri huko mbele nitawapa tafakari kadhaa. Moja ya tekniki walionayo ni feki, ni ufalme wa giza. Lakini ili waendelee kuaminiwa pia, ili wasije wakashtukiwa, huwa wanaongeaga pia ukweli. Umeelewa? Wanaongeaga ukweli, huwa wanahubiriki ukweli kwamba Yesu anaokoa. Ni kweli anaokoa, si ndio? Mungu ni mwenye nguvu kuliko miungu mingine, anajua, hata shetani anajua hichi kitu. Kwa hiyo huwa wanaongeaga ukweli, wanasikia pointi kabisa mpaka wanasema yani huyu ni mwalimu mzuri, huyu ni mtumishi mzuri, huyu ni nabii, na anatabiri kweli kabisa. Lakini ukifanya studying, mara nyingi wanapotumia ukweli kuongea ukweli, wanatumiaga ukweli ili kuwa blind, kuwapiga upofu, ili uendelee kumwamini kutumia ukweli aliyoongea kwa muda huo, ili atakapoanza kuongea uongo usione uongo, ili uendelee kuona ukweli. Na ndo maana katika mazingira hayo isikubabaisha hata kama anaongea ni fact. Usikimbilie kumwamini haraka kwa sababu anaongea ukweli. Jiridhishe ndani yako, unasikia nini ndani yako. Petro wa pili 2:1. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo. Hebu sema walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Note hiyo sentensi hii hapa, watakaoingiza werevu, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza.